Kwa kupata habari njema, subscribe Sayuni KTV. Mikutano ya Injili, makongamano, ibada za kusifu na kuabudu.
Bwana Yesu we, ah Yesu we, Yesu wetu we.
Injili ya kweli.
Biblia inasema heri amkumbukae mnyonge. Mungu ameshughulika na tabu yako na huzuni yako. Sasa Mungu anategemea unaporudisha fadhila kwa kuwagusa wahitaji.
Usiache maumivu yako yapite bure, ile yafanye kuwa faida kwenye maisha yako. Maumivu yoyote yanapokuja kwako yamebeba faida kubwa. Wakati wote unapoumizwa usiangalie upande mmoja.
Nawaambia Mungu yule alitusaidia kuanza na zero, leo tuna mamilioni ya wapendwa. Haleluya! Huyo Mungu atakuinua.
Biblia inasema yeye anayewakataa ninyi amenikataa mimi, yeye anayewapokea nyinyi amenipokea mimi.
Mimi nikatabasamu tu nikasema amekutana na Yesu aitwaye Kristo, ambaye mtu hawezi kushindana naye. Haleluya! Ndio maana
Slogan yetu inatoka Isaya 52 mstari wa 7 inasema,
Aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema.
Na habari njema ni nani?
Habari njema ni Yesu Kristo.
Kwa pamoja tunasema EAGT.
Kanisa langu, iti yetu, habari. Shangilia kwa Bwana.